Wakati unajua ulivyosema hivyo umenikumbusha mechi ya Ahli Tripoli, sijui kama mnaikumbuka ile namna ilivyokuwa.
Yeah. Ndio.
Na mechi ilikuja kuamuliwa na Edwin Balua kama mnakumbuka vizuri, bao la tatu lile anafunga 3-1.
Sahihi. Yeah.
Watu walitoka pale wakiwa na mashaka mengi sana na timu. Mimi nachojiuliza, inawezekana pia na wachezaji walikuwa hawajaanza kumuelewa Fadlu, eh? Ndio maana pengine hata soka likawa sio la kuvutia zaidi zaidi ya kufuata maelekezo kwamba mwalimu anataka niwe hapa nifanye kitu fulani, alafu anakamilisha kwanza mpango wa mwalimu, mengine ndio atakuja kufuata baadaye. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, wanaanza kuonekana pengine wanaelewana au kumuelewa mwalimu zaidi kwa kadri siku zinavyokwenda. Lakini wanaelewa Simba.
Yeah, wachezaji wanamuelewa mwalimu na mwalimu akishakutana na kikosi ambacho hajakifanyia usajili au kuna wachezaji ambao wamewakuta tayari wana majina ndani ya kikosi. Cha kwanza mwalimu anatakiwa atoke kwenye mentality za wachezaji, asiingie kwenye mfumo wa wachezaji, bali wachezaji ndio waingie kwenye mfumo wake. Ndio kitu ambacho tunakiona kwa kocha Fadlu. Muda ule kabisa unaona hakuwa na maelewano kati ya wachezaji na kocha. Kwa hiyo lakini sasa hivi unaona kila anavyoiendea mechi unaona kuna kitu kinabadilika. Yaani yeye anachokifanya kwenye hide place ambao ni mazoezini, sisi tunakuja kukiona kikiwa kimebadilika kwenye mechi. Na hiyo ni credit kubwa sana. Yaani mimi sijui ni nani atanitenganisha kutokumwelewa kocha Fadlu Davids kwa sasa hivi. Ni kocha ambaye tayari kashajitenga jinsi ambavyo ameipokea Simba Sports Club na jinsi ambavyo sasa hivi Simba inaenda kujipata. Na wanakuambia katika kujipata kwao ndo kwanza kwa asilimia 40. Kwa hiyo tuamini kila ambacho kocha, unajua kocha anatamani kupewa muda ili afanye vizuri. Hicho kitu kilishatokea Yanga Africa kwa kocha Nabi. Alikuwa ni mechi tatu hakuwa na matokeo mazuri. Akaomba kabisa baada ya mechi, natamani nipewe muda ili kile ambacho ninacho kije kuonekana. Na kweli walimuelewa akampa muda. Kwa hiyo pia hawa wachezaji wa hizi timu zetu wawe nao na nyakati nzuri za kumuelewa kocha anahitaji nini.
Kwa kadri atakapopewa muda pia.
Ujue katika hizi timu kuna muda wachezaji ndo wanafukuzisha makocha. Unakuta wana exactly wazi. Kocha anaingia kwenye kikosi, wachezaji hawambless. Anachokitoa na anachokifanya vitu viwili tofauti. Hiyo nayo inakuwa ni kuwakwamisha makocha. Lakini kama mtakuwa ni kitu kimoja, okay coach, ni ngumu kuadapt ya 100 katika wakati unaokuja, lakini pia ni rahisi sisi kukupa ushirikiano. Kocha Fadlu ametengeneza ufalme wake ndani ya Simba. Hajataka mpira wa kuvutia, ametaka mpira matokeo. Sasa hivi wana Simba wanajisifu sio kwa ajili ya wachezaji, wanajisifu kwa ajili ya kocha Fadlu Davids. Iko wazi.
Bwana, kuna kazi kubwa inafanyika pale Bunju complex pale, kazi kubwa sana inafanyika kwenye uwanja wa mazoezi, na hii ina reflect kwa baadhi ya wachezaji. Moja kwanza ni Kibu Dennis Prosper ambaye aliingia kwenye kikosi cha Simba siku chache kabla ya ligi kuanza, na ilikuwa ni siku chache mno kabla ya Simba Day. Sawa, eh?
Na kwa mvutano.
Nafikiri kama ilikuwa siku tatu au mbili au ngapi walikuja kukutana Dar es Salaam, kama nitakuwa na kumbukumbu nzuri zangu zimekaa sawa sawa.
Yani hawakwenda pre-season.
Hakwenda pre-season. Namna alivyokwenda akaingia moja kwa moja kwenye kikosi, watu walijiuliza mambo mengi sana, inakuwaje mchezaji ambaye hakwenda pre-season ameingia kwenye kikosi?
Imekuwaje?
Lakini performance yake kadri inavyozidi kwenda inaanza kuonyesha kazi kubwa kocha Fadlu anayoifanya pale Bunju Complex, eh? Na yeye so far ndiye mchezaji mwenye takwimu nzuri sana kwenye michuano ya kimataifa, sio
Ya kimataifa.
Ana magoli matatu
kwa wachezaji wa Simba, eh?
sana Jean Charles.
Unaiona na wewe hiyo kazi ambayo anaifanya Fadlu Davids katika kiwanja cha mazoezi pale Bunju Complex?
Ya, unajua Fadlu Davids ametengeneza timu ambayo ni tishio kwa wapinzani, kwa sababu ni timu ambayo ina uwezo wa kushinda kwenye kiwanja chochote. Unajua pia Simba msimu huu, achilia tu mbali kwenye mashindano ya kimataifa, hata kwenye ligi unajua Simba hajapoteza mechi ambayo amecheza ugenini, eh.
Popote.
Tangu na mechi yake ya mwisho kufungwa ilikuwa mechi dhidi ya Yanga. Baada ya pale hajapoteza tena mechi nyingine. Na kwenye mechi za kimataifa amepoteza mchezo mmoja
CS Constantine.
Yes, Constantine.
dhidi ya Constantine ugenini. Mingine yote kapata ushindi na mechi moja ambayo amepata sare dhidi ya Bravos. Ni timu ambayo ina uwezo wa kucheza dhidi ya mpinzani yoyote na akapata matokeo ambayo ni chanya. Kitu ambacho kinasababisha watu waione kama Simba bado inalegalega au bado haijajipata kwa asilimia kubwa ni kwa sababu ina wachezaji ambao bado hawajawa na uwezo wa kuonesha ule ufundi binafsi, kwamba watu wamuenjoy mchezaji mmoja mmoja uwanjani akiwa peke yake, kwamba akiwa na mpira waone vitu fulani hivi vinaonekana.
Inajitafuta.
Yaani watu hawajaweza kuona hivyo kwa mchezaji mmoja mmoja wa Simba, na ndio maana watu hawaioni kama Simba imefanyaje, imeimarika.
Imeimprove.
Lakini kimbinu na kiufundi Timu imeimarika sana, ambao tunazungumza ule ufundi sio wa mtu mmoja mmoja sasa. Yaani ule ufundi wa timu kwamba namna gani ambavyo mchezaji anaweza akachezea mpira lakini kwa ndani ya mbinu za nani?
Za mwalimu.
Za mwalimu. Ndio kitu ambacho nakimaanisha hapo kwamba Simba inacheza kwenye ile misingi ambayo benchi la ufundi limeimplement kwa wachezaji, ila hakuna mchezaji ambaye anacheza kwa kutegemea uwezo wake yeye mwenyewe. Na ndio maana watu wanaona kama Simba bado haijaimarika. Lakini muda unavyozidi kwenda ndivyo ambavyo inawezekana Simba ikazidi kuimarika zaidi na zaidi na zaidi. Shida moja ambayo naiona kwa Simba, Simba wana tamaa ya kuuza wachezaji. Sasa itakuja time hapa mwishoni mwa msimu, inawezekana stories zikaja kubadilika tena hapa.
Wakaondoka wale wazuri wote.
Ukashangaa sijui mtu fulani kaweka pesa kwa Kamara huyu fiu akaondoka. Sijui mtu gani kaweka pesa kwa mtu kwa Debora sijui nani piu kaondoka. Ndio tabia za Simba. Yaani kwamba wao wakishawekewa pesa nzuri huwa hawafikiriagi mara mbili mara tatu. Watafanya biashara na baadaye watakuja kujadili mambo, watakuja tena kuanza kufikiria namna ya kupata replacement. Hicho ndio kitu tu ambacho nahisi kwamba kinaweza kwenda kuirudisha Simba hapo mbele. Lakini kwa namna ambavyo Fadlu Davids anatengeneza timu yake, anatengeneza timu ambayo ina nidhamu ya hali ya juu sana. Ogopa sana timu ambayo inacheza kwenye mbinu kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho.
TV3, TV3, Game on.